Swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, mtakubaliana nami kwamba kuna mstari mdogo sana kati ya uzima na afya ya akili. Na katika nchi ambazo tafiti zimefanyika, kwa mfano Marekani, inaonyesha katika kila watu wanne mmoja ana tatizo la afya ya akili. Uingereza katika kila watu watano mmoja ana tatizo la afya ya akili. Australia katika watu sita mmoja ana tatizo la afya ya akili. Mheshimiwa Spika, nadhani wewe mwenyewe unaweza kuwa shahidi, hata humu ndani saa zingine unajiuliza tuko salama kiasi gani. Mheshimiwa Spika, swali langu sasa nataka kufahamu, je, serikali yetu imefanya tafiti ya kujua ni idadi gani ya watu ambao wameathirika na ugonjwa wa afya ya akili Tanzania, na kama tayari tafiti zimefanyika matokeo yake yakoje? Nakushukuru.
Sasa kwa Wanyamwezi kule kuna shida kweli. Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Afya, mmefanya utafiti?
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali moja la nyongeza Mheshimiwa Kemirembe Lwota, mbunge viti maalum kutoka mkoa wa Mwanza kama ifuatavyo. Ni kweli changamoto za afya ya akili zinazidi kuongezeka na ndio maana Shirika la Afya Duniani sasa hivi linaweka msukumo mkubwa katika kuiangalia na kuliangazia swala la afya ya akili. Na takwimu zake siwezi nikazipinga, ni kweli takriban karibia asilimia 1 ya katika jamii yetu ya Tanzania tunaamini kwamba wana tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo hata hili ambalo alikuwa amelisema Mheshimiwa Spika kwamba hata humu ndani inawezekana na sisi ile asilimia 1 tuna changamoto kama hizo. Lakini sisi kama serikali bado hatujafanya utafiti wa kina wa kuangalia ni uzito wa jambo hili likoje, aina gani ya magonjwa ya akili ambayo tunayo ndani ya nchi yetu, lakini tunalipokea hili Mheshimiwa mbunge na tutaenda kulifanyia kazi.